Kutokea hapa maeneo ya Mikocheni, Samia Cup 2025, timu ambayo imeondoka na sifa kedekede kemkem ni GSP baada ya kumparua na kumrarua Lamata Village goli 3 na mpira kedekede, mpira wa kumwaga. Aliye mbele yangu ni afisa habari na msemaji wa klabu ya GSP, anakwenda kutubariki jina lake, lakini tunatakiwa tuambie leo kipi wanafanya wakiwa kambini kiasi kwamba tuione Barcelona katika maeneo haya. Karibu sana, jina lako nani?
Kwa majina naitwa Faraji Saleh Kiba, ni msemaji wa GSP, semaji la Kariakoo ndo mimi. Naona watu wananitafuta tafuta, ndo mimi semaji la Kariakoo, semaji la mpira. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushinda mechi ya leo na kumaliza salama bila injury yoyote. Pia mashabiki zetu kwa kujitoa, kwa sababu umeona tulianza na mashabiki, na imani idadi ulikuwa unaziona, lakini kuna wengine tumewasilimisha hapa. Na imani wengi wataslimu. Wataslimu mdogo mdogo, sababu GSP hatukuzalimishi tushangilie. Pila letu lenyewe linakushawishi burudani. Wanaojua football wakiangalia timu yetu wenyewe wanatamani. Kuna watu wamekuja Ndalo kaja pale, jamani mimi kesho mechi ijayo nipeni t-shirt. Umemwona King Kiba? Mapumziko akaja kutoa ushauri kidogo kwenye timu yetu, kwa sababu yeye ni mtu wa mpira, anajua football, anajua kitu gani kinafanyika katika timu yetu GSP. Natoa shukrani za dhati kwa wachezaji kwa kuweza kutupa furaha hii, kutufikisha hatua hizi. Pia na imani kubwa na timu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na muendeleo huu na hamasa iwe hivi hivi, inshallah tunachukua kombe.
Maneno ya kutamkiwa kama nyinyi timu bora hayawezi yakaingia wachezaji kichwani afu yakawaondolea umakinifu, maanake asifiwaye asipokuwa makini anaweza akafanya vitu vibaya. Mnakaa na wachezaji mnawaambia nini pamoja na sifa zao wanazosifiwa katika viwanja hivi Mikocheni?
Wachezaji wetu, cha kwanza kabisa sifa ziwalevi, kwa sababu hii michuano sisi sio kwamba tunaingia leo, ni wazoefu. Na unaona kabisa muunganiko wa timu jinsi gani inavyocheza. Timu ambayo inaanza michuano leo unaijua kwenye viwanja hivi, lakini timu ikicheza kimuunganiko unajua kabisa hawa wazoefu wa michuano hii. Kwa hiyo hizi sifa zijaanza leo. Sifa zimeanza muda mrefu na wachezaji hamna anayetoka akalewa sifa zikazidi mpaka akajisahau katika majukumu yake. Hicho nawapongeza wachezaji na benchi letu la ufundi pamoja na rais wetu Naif kwa kuweka muunganiko kwa kila mchezaji. Sisi anayeingia moto anayetoka moto, aishi mpaka ishe.
Neno la mwisho kabisa kwa wana Kariakoo, timu yao ndo hii, nini ambacho unaweza kuambia kama mnakwenda kwenye michezo ya mtoano na ili ni kuacha kapumzike?
Wanangu wa Kariakoo, wanangu wa town, watoto wa mjini. Hii ndio GSP. Kizungumzia GSP umeiona Kariakoo, ukiona Kariakoo umeiona GSP kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo na waahidi mengi mazuri na watunge mkono kwa kila mechi kama hivi. Umeona hamasa, kuna wengine wanaslimu mdogo mdogo, wengi tu wataslimu bado. Tutaona maajabu mengi yataendelea, maajabu yatakuwa mengi sana kutoka GSP. Kwa hiyo watarajie mengi na waombee wachezaji wao wasipate injury, wazidi kutusupport kwa kila hatua tutakaofika. Mheshimiwa Rais mwenyewe atawaahidi wachezaji wake kitu gani ataandalia.
Au sio?
Naam.
Bwana, mimi nikutakia usiku mwema na daku jema pia.
Inshallah na wewe pia.
Amin.